Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena katika tafakari ya leo ambayo inatoka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 29, sorry, sura ya 20 mstari wa 29. Biblia inasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti yao wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini? Nini niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Maneno haya yanatufundisha ama tunaweza tukajifunza katika maisha yetu ya leo ama ya kila itwapo leo kwetu sisi ambaye ni wana wa Mungu. Biblia inapozungumza habari ya vipofu hawa wawili wakiwa wamekaa kando ya njia, ni watu wawili ni watu ama ni mtu aliyepoteza tumaini la maisha yake. Ni mtu ambaye hakuwa na tumaini lolote katika yale ambayo maisha yake anaishi kwayo kwa wakati huo. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wamesimama, kwa sababu watu walikuwa wanapita, lakini wao walikuwa wamekaa. Maanake ni kwamba hawakuwa na mwendo tena. Sasa katika maisha yetu kuna wakati ambapo unaweza ukawa unaona maisha yanaenda, na kuna wakati ukaona maisha yamesimama, kwamba kile unachofanya kimesimama, yale ulikuwa unaenda nayo yamesimama, hiki na kile na kile kimesimama, na unajaribu kuangalia nini ambacho unaweza ukafanya ili kusababisha maisha ama jambo hilo liweze kwenda, unajikuta huoni. Kwa hiyo mpaka hapo unabakia umestack. Hawa watu walikuwa wamekaa kwa sababu walikuwa hawaoni. Hata wakitaka kwenda walikuwa wanakaa pale, labda wanaomba watu wawapatie pesa, lakini mara wanasikia tu kelele na nini, watu wanapita. Kama waliuliza, kama walisikia wakaelewa huyu ni Yesu, wakaona hii ndio nafasi naweza kuitumia. Wakaona sasa, kwa sababu hatujui Yesu yuko wapi katika mazingira haya hapa, kwamba sisi tumekaa chini alafu hatuoni, na watu wanapita, umati ni mkubwa unaenda na Yesu. Lakini wakasema kitu tutakachofanya tupige kelele. Wakapiga kelele, wakaita, uturehemu, turehemu Yesu, turehemu Bwana, mwana wa Daudi. Watu wale mkutano wakawakaripia, wakasema nyamazeni. Wanaambia mnapiga kelele mnyamaze, kwa sababu wao walijua kwamba Yesu anapita. Walijua kwamba hata waona wale watu wawili, lakini wale watu waling'ang'ana, wakaendelea kupiga kelele, na walivyopiga kelele ndiposa Yesu, Biblia inasema kwamba aliwahurumia. Alisimama, alikuwa anatembea akasimama, akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Nataka kusema nini katika fundisho hili? Ndugu yangu, wewe ambaye unaipita katika maisha yako ya kila siku, na mimi pia ninayepita katika maisha yangu ya kila siku, wacha hili liwe fundisho kwetu. Inawezekana umekuwa ukisikia habari za Yesu kwamba anaponya, anaokoa, amemfanyia huyu hiki na kile, lakini wewe ulikuwa bado umeendelea kuwa katika hali ulionayo, upofu wa kutokuona, upofu wa kutokutambua nini ambacho kiko mbele ama nini kinawezekana kufanya, kimekuweka ukakaa chini kwa muda mrefu. Lakini katika kukaa chini ukasikia kama unavyosikia leo neno hili, ukasikia habari za Yesu, unajua kinakutaka kufanya nini? Kwa sababu leo kuna watu ambao wanataka Yesu afanye kitu. Hawa wasingepiga kelele, Yesu asingewasikia, asingejua kuna watu wamekaa pale, kwa sababu alikuwa ana focus, anaelekea mahali kwengine, alikuwa na safari zake, alikuwa na masafa yake. Walikuwa wanatoka Yeriko, wanaelekea wanakoelekea. Sasa Yesu labda alikuwa anaenda kufanya kitu mahali, lakini wewe ukawa katikati ya njia.
Lakini ukaugusa moyo wa Yesu kwa kelele zako utakazopiga. Sasa mimi nataka kusema na wewe na nataka kusema na nafsi yangu leo, tusinyamaze kimya. Chochote ambacho kinachopita katika maisha yako, chochote ambacho kinachokiona katika maisha yetu, usinyamaze kimya. Haijalishi utaona msongamano wa aina gani, haijalishi utaona kwamba vitu vimefunga kwa namna gani, haijalishi utaona kwamba wale wameweza kufanikiwa, sasa mimi nitaomba maombi gani nifanikiwe? Bado na neno unaweza kusema, Yesu Bwana, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Sikiliza nikueleze, hawa hawakusema naomba uniponye. Kuna tofauti ya maombi, kuna tofauti ya kelele hata zikasikiwa. Hawa walitaka kurehemiwa, walitaka Yesu akutane na kiini cha tatizo lao. Kwa nini wao ni vipofu? Alitaka Yesu akutane na chanzo cha kwa nini wao wakawa vipofu. Hakutaka Yesu akutane na upofu wao. Ndio maana wakajua ya kwamba iko sababu hata haya yakatokea. Na wewe nataka kusema na wewe jambo ya kwamba lolote linalotokea katika maisha yako, liwe zuri ama baya, iko sababu. Unapokwenda kwa Yesu, peleka sababu. Peleka sababu ndio itatuliwe. Peleka ile kiini ndio kiweze kutatuliwa, Bwana Yesu ashughulike nacho, ndiposa uweze kufumbuliwa macho, ndiposa biashara yako iweze kufunguliwa. Wewe ukienda, ukiangalia leo kuna utendaji ambaye tunaenda nao, ambaye mtu anakwenda anasema mimi biashara yangu haifukui, biashara yangu sijui na nini na nini, naomba uniombee. That is wrong. Hayo ni makosa. Na kama umekuwa ukiomba maombi ya namna hiyo, ukienda, hakuna makosa kwenda kwa mtumishi wa Mungu kutafuta msaada, lakini unapeleka nini mbele zake? Hao walipeleka chanzo, walipeleka kiini, walipeleka dhambi, walipeleka sababisho kwa Yesu. Na Yesu, kwa sababu kilichomleta hapa duniani ni kuibomoa mamlaka ya shetani, ni kuharibu nguvu za giza, kama inavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b, anasema kwa maana kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa. Yesu Kristo alidhihirishwa hapa duniani ili azivunje kazi za shetani, azivunje mamlaka ya shetani, avunje kile kiini ambacho shetani amekuwa anakitumia kwa ajili ya kutesa watu. Watu hao walikuwa wamekaa barabarani vipofu, kulikuwa kuna chanzo, kulikuwa kuna sababu. Wakamwambia Yesu, turehemu, nini kimesababisha sisi tumekuwa namna hii? Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Yesu walipofika, Yesu alipowafikia, Yesu aliposimama, kilio chao ndio kilimsimamisha Yesu. Sasa sio kilio cha kwamba unaomba nini, kwamba mimi naomba uniombee biashara yangu, naomba umuombee mume wangu tuweze kuishi pamoja. Je, chanzo wakijua kwamba ni nini kimesababisha hata haya yakakupata? Hawa watu walilia rehema, walitafuta rehema, walitaka rehema, walitaka Yesu Kristo ashughulike na chanzo, ndiposa wakaiomba rehema. Na kilichosababisha Yesu akawasikia ni nini walisema. So tunapoomba, tafuta nini unapeleka kwa Yesu. Sasa hivi trend inayotembea haiondoi matatizo ya watu. Kama ingekuwa inaondoa matatizo ya watu, wasingekuwa wanazunguka leo kwa huyu, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa yule. Mtu anakuja anakuambia nimezunguka kila mahali, nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda, wanatajwa wale wakubwa wakubwa, nimeenda huku, nimeenda huku, lakini tatizo ni nini? Tatizo ni wewe, chanzo. Wewe ulipeleka matokeo. Hawa wakupeleka matokeo kwa Yesu. Matokeo ya hawa watu wawili ulikuwa ni upofu. Hawakumwambia Yesu tufungue macho, tunataka kuona. Alisema turehemu. Kama kuna dhambi ambayo imesababisha sisi tuwe hivi, turehemu. Na hicho ndicho ambacho unachotakiwa kwenda nacho mbele za Mungu. Usiende mbele za Mungu kwa kujihesabia haki, kwamba wewe una haki biashara yako iende. Nani alikuambia? Kama hiyo pesa unaofanyia biashara ulidhulumu, ina maana biashara imepoteza haki. Kama wewe unafukuzwa kazi kila siku, alafu unajihesabia haki uambiwe upate kazi. Je, kama kazini hufanyi kazi kwa uaminifu, umepoteza haki. Kama wewe mume wako kila siku ni ugomvi na nini, unafukuzwa, unarudishwa, unafukuzwa, unarudishwa, alafu unaenda kuomba, unamfuata mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, ndoa yangu inaharibika. Ndoa inaharibika kwa sababu gani? Yamkini hukukaa vizuri kwenye ndoa yako, umekuwa mjeuri kwa mume wako, umekuwa utimizi Kusudi la ndoa. Umekuwa huwajibiki katika ndoa. Chanzo cha wewe kufukuzwa ni nini? Chanzo cha mume wako kutafuta mwanamke mwingine ni nini? Chanzo cha mume wako kwenda kuwa na nyumba ndogo ni nini? Ni kwa sababu kuna kitu alikosa kwako. Kwa hiyo sasa amekipata kule. Sasa wewe ni kutafuta nini ambacho alikosa kwangu. Umwambie Bwana akurehemu. Akurehemu kwanza kwa yale makosa uliyokuwa unayafanya. Ndipo sasa utafundishwa namna gani ya kuishi. Unafundishwaje? Ukisharehemiwa utashangaa kiburi kilichokuwa kinapanda juu kitashuka. Utakuwa mnyenyekevu kwa mume wako. Ukiwa mnyenyekevu kwa mume wako, utatoa huduma inayotakiwa kwa mume wako sawasawa na kanuni za ndoa. Ukishaanza kufanya hivyo, mume ataanza kuona mke wangu mzuri. Lakini kwanza ulifanya nini? Ulirehemiwa. Ulirehemiwa. Kwa hiyo tafakari ya leo inatufundisha nini? Tafakari ya leo inatufundisha ya kwamba tusiende mbele za Mungu tukiwa tumejihesabia haki, bali tuende tukijua kabisa mpaka jambo hili limetokea, nikaitafute haki mahali imepotelea, yamkini mimi nimekosea. Na ukijikuta hauna makosa, Yesu akikuthibitisha hauna makosa, basi ni salama kwako. Akikuta una makosa, utaambatana naye uendelee kujifunza. Hawa walipofunguliwa macho wakaona, walimfuata Yesu wakaenda naye. Maanake nini? Utaendelea kujifunza kutoka kwenye chanzo kilichokuondoa kwenye uharibifu, ambacho kilikurehemu, ambapo sasa maombi ambayo yalifanyika kwako, mafundisho, maelekezo ambayo ulipewa, hata ukaondoka pale, ndio utakaa na kudumu kwenye mafundisho hayo. Unafikiri ni kwa nini leo watu wanakimbia huku na huku? Hawataki kukaa chini kufundishwa. Ukikaa chini ukimwambia mtu kaa chini ujifunze, hataki. Anataka aje umwekee mikono, huyo korara, anakimbia anaenda kufanya tena maovu ili aweze kufanikiwa, anakuja tena kwenye maombi. Huyo anaenda kufanya maovu. Kaa kwenye kanuni ya neno. Hao walimfuata Yesu. Waliporehemiwa, macho yao yalifunguliwa na wakaendelea kumfuata Yesu. Maanake ni nini? Walikuwa wanafunzi wa Yesu. Walibakia kujifunza kwa Yesu. Na wewe kila siku unakimbia huku na huku, maombi yako unaofanyiwa hayawezi kuondoa tatizo lako. Hilo ni tatizo la kudumu, unatengeneza kansa kwenye maisha yako, na kansa hiyo itakumaliza, itakuua, itakuua, itakumaliza. Sasa ondokana na hilo ili Bwana akurehemu. Ukisharehemiwa, mfuate, ukae kwenye mafundisho. Watu hawataki. Mimi naona hata kanisani watu wanakuja wanataka kufanyiwa maombi, hawataki kukaa kwenye mafundisho. Wale wanaokaa kwenye mafundisho maisha yao yanabadilika, wanaendelea kujifunza, wanaendelea kukaa na Mungu anaendelea kuonekana kwao. Wewe unafikiri hawa vipofu wawili walipofuatana na Yesu, unafikiri nini kilitokea kwao? Maisha yao yaliendelea kubadilika kwa sababu waliamua kuambatana na Yesu. Na wewe acha kufukuzana na maombi tu. Ukishafanyiwa huduma hiyo, kaa chini ujifunze. Yesu Kristo akufundishe kupitia Roho yake Mtakatifu kwa njia ya mafundisho, ushauri na kadhalika kutoka kwa watumishi wake, namna gani utaweza kuishi. Tuache kurukaruka juu juu. Tunaruka juu juu, ndio maana hatunaga mahali pa kutua. Lazima tuwe na mahali pa kutua kwenye neno litakalotusaidia sisi tuweze kuishi vizuri, na hata hayo yaliyokuwa yanatupata yasitupate tena. Haiwezekani wewe mtu uliokoka unazunguka ni miaka na miaka unazungukia matatizo tu. Haiwezekani. Kuna mahali kuna shida na wewe, na wacha neno la leo likaseme na wewe, likaseme na mioyo yetu, hata tuweze kubadilika. Tafakari ya leo inatufundisha hayo, na wacha tuombe mahali ambapo tulikosea, Bwana aweze kuturehemu ili tuweze kuvuka mipaka. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Umetupa tafakari ya leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, tukikushukuru kwa ajili ya tafakari hii. Nasi twajitisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako na chini ya nguvu zako. Ukatuongoze katika kila hatua ambayo Bwana umetupa leo kujifunza. Zaidi ya yote Bwana, ukatusamee, ukaturehemu. Tulitembea katika njia zisizofaa, na kwa jinsi hiyo tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa. Tunaomba ukaturehemu Bwana, yale ambayo yamekuwa yakituandama, yaliyokuwa yakitushikilia, yaliyokuwa yanatuzuilia mwendo wetu, ukatusamee na kuturudisha katika nafasi. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa. Amen. Mungu atubariki. Kayatendee kazi haya.